RTO ndio chanzo chachu ya kutupa shida sisi madereva.
Naona anapinga tu hata kile kinachofanyika, kwa sababu kuna mwingine labda, unajua usiwe mtu wa kupinga tu kila kitu.
Kiongozi ameshindwa kuongea. Ameshindwa kuongea kabisa. Analeta ujeshi kwenye hoja. Kiongozi, mimi nimenyoka. Chama changu hakipendelei serikali na hakipendelei watu binafsi madereva. Panapokuwa na shida tutatue.
Sawa. Haya, Halatio, tumekutafuta hapa, bila shaka tulikuomba kufuatilia.
Wewe ungewauliza swali moja kabla sijajibu chochote kwamba zingeitwa gari 25 25 zingeisha kwa haraka.
Tuna uwezo kama chama kuomba askari ili askari wawe wengi wafanye kazi yake vizuri. Tunawalipa askari kwa ajili ya ulinzi. Hasa kama ulinzi hakuna, kuna faida gani?
Mimi ni mtumishi wa serikali, nipo kwa ajili ya kila mmoja kusikiliza na kutatua kero zao.
Mimi ni Matias Njibala, mwenzangu Teddy Nkungwe pamoja na Dickson Mbunda. Lakini pamoja nasi hapa studioni tuko na kiongozi wa chama cha madereva cha MDAG kwa maana ya atatuambia vizuri kirefu chake hapa lakini yuko hapa rais wa chama hiki Suleiman Idi Mkondo yuko hapa. Karibu sana bwana, karibu sana, asante sana.
Naitwa Selemani Idi Mkondo.
Sogelea kidogo hivi. Naam, hapo hapo. Naam.
Naitwa Selemani Idi Mkondo. Ni rais wa chama cha madereva MDAG na kirefu chake ni Mkombozi Drivers African Group.
Mkombozi Driver African Group. Karibu sana katika studio zetu rais.
Nimefika hapa kwa
Kabla hujaendelea tuwatambulishe pia ulioambatana nao. Rais ameambatana pia na, hakuna rais bila raia. Kwa hiyo ameambatana pamoja na madereva hapa. Tunaye Alfan Shaban Mtaturu, dereva. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Lakini pia tuko na Simpamba Moses, dereva pia. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Naam. Msikilizaji, tutege sikio, lakini pia tulialika makundi mbalimbali kuendelea kufuatilia mazungumzo yetu haya. Kama kutakuwa na jambo linalokuhusu kwenye eneo lako, wewe unayehudumia sehemu hii ya madereva, basi uangalie namna ya kuboresha. Kwa kuanza, tukukaribishe sana rais wa chama hiki cha madereva. Karibu sana.
Nilipofika Tunduma nimekuta kuna malalamiko mengi sana kuhusu swala la uvukaji, kwa sababu kawaida ya sisi wa madereva tuna parking zetu ambazo tunapaki huku Tunduma, lakini ukishafika kwenye roundabout ya kuingilia boda wataka uende straight border, kwa sababu boda yetu ni one stop post border, si ya kusubiria. Lakini ukifika roundabout pale unaambiwa uende njia ya kwenda Sumbawanga, utaenda karibu kilomita karibu 8 au 9 au 10 kwenda Chipata kugeuzia huko. Maeneo haya hayana huduma mbalimbali ambazo za kijamii. Kwa hiyo madereva hujisaidia tu kwenye makopo kwa kuleta ili kuleta kuto, yani kusaidia kwenye makopo ambayo inaweza kusababisha milipuko ya magonjwa mbalimbali kwa madereva. Madereva hupata msongamano wa kutoka Transcargo ambayo ni Mpemba huko na kuja mpaka hadi roundabout, ili dereva aweze kuvuka. Hatavuka, anapangiwa safari nyingine ya kwenda Sumbawanga, barabara ya Sumbawanga. Kitu hiki kimewastua sana madereva na kutumika kwa mafuta matumizi mabaya ya mafuta, na hatimaye wanaporudi kutoka safari zao magari yao hukatia Karungu na Chinsali, sababu mafuta yao yatakuwa hayafiki sehemu husika. Kwa hiyo madereva hao wakishafika, walipoomba mafuta wanaletewa, lakini wakishafika Dar es Salaam mafuta haya yanakatwa, na wengine wanafukuzwa kazi na kupoteza haki zao kwa kosa la wizi, na wengine wapelekwa mahakamani na kufungwa kabisa kwa sababu ya kosa la wizi.
Kwa nini wanaonwa wezi na mabosi zao wakati pengine wanawaelekeza kinachoendelea?
Ni kwamba tajiri hawezi kuelewa kwamba wewe unaenda Chipata, kwa sababu unapoenda Chipata hakuna parking. Kwa hiyo kama hakuna parking, tajiri hawezi kutambua swala hili. Kwa hiyo inachofuatia ni adhabu, aidha kufukuzwa kazi ama kuwekwa mahabusu na kufungwa, Hizo ndio, au kurudisha pesa ambazo umetumia mafuta kiasi ulichokitumia.
Kabla hujaendelea, pengine tupate uzoefu kutoka kwa madereva. Simpamba hii, yani mnapofika Tunduma hali inakuwaje? Na mnaona barabara ilivyo ya Zambia Tanzania ilivyo ni nyembamba. Hiki kitendo cha mamlaka pengine kuwatuma kwenye barabara ambayo kidogo ina ukubwa, mnaona kama ni jambo lingine ambalo linaongeza gharama zingine. Mnaonaje na pengine mnataka nini kifanyike hasa mnapofika katika mji huu wa Tunduma?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Naona kama hapa Tunduma hii ni one border post. Kwa hiyo inatakiwaga unatoka kule unavuka unaenda upande wa Zambia, au kama unatoka upande wa Zambia unavuka unaenda upande wa Tanzania, ndio kwa unasubiri karatasi. Sasa lingine ile ya kuja huku Sumbawanga Road huku, kama mimi ni dereva wa mafuta, naweza nikaja huku labda gari yangu ikaharibika barabarani hapa, hadi huku napita watu wengi sana, wengine hawajui la mafuta na atakiwa kivipi. Wengine anaweza kaja labda na sigara na kitu kingine akawasha pale, tukawa watu wengi sana. Sio, tunaomba serikali yao kama inaweza ikatusaidia kivipi. Sisi tunakuja huku, huku ndio kuna watu wengi sana, nafuu kule watu wadogo. Sio, inaweza ikatusaidia kivipi hapo.
Na tunaona mnakuwa usiku kucha barabara hii na mamlaka zimewatuma huku, mnapata msaada ama huduma ya kiulinzi juu ya mali zenu mnazokuwa nazo, kwa sababu ni mali adimu sana?
Huku hatulipati hilo. Tunapokuja huku tunavuka usiku mzima, tunachoka sana. Ndio kingine mnaona ukianza kutembea unaanza kusinzia, unaweza kupata hata ajali. Inakuwa ni kazi ngumu sana ya kuja kuvuka huko.
Alfan, unalizungumziaje hili? Mamlaka zimeona upande mmoja kwamba ni kuepusha msongamano kwenye ile barabara kuu, mje huku ili angalau kuna barabara kubwa ambayo inaweza ikawasaidia nyinyi mkavuka, lakini mnaona jambo hili ni gumu na mngetamani mamlaka ifanyaje?
Na
Kwanza nini mnachokipata mnapopita kwenye hii barabara?
hii changamoto tunazozipata kwenye hii barabara ni nyingi sana, kwa sababu la kwanza uvukaji, yani ukitolewa parking unapokuja huku, changamoto unayokutana naye huku unakuja kuzungushwa. Ingekuwa unazunguka unaenda kuvuka boda moja kwa moja ni rahisi. Hapo unaweza kukaa hapa siku ya kwanza au ya pili. Ulinzi hamna, hamna huduma za kijamii kama vyoo, hamna vyoo. Utaenda wapi kujisaidia? Kwa mfano umeshikwa na tumbo uko kwenye foleni, utaenda kujisaidia wapi? Usiku watu wamefunga vyoo vyao, hujaenda kwenye mtaro. Changamoto ya kwanza hiyo. Halafu kingine pia miundombinu. Barabara yetu ya Tunduma hii kutoka Mpemba mpaka kufika hapa Kilimanjaro, barabara pia ndogo sana. Kwa hiyo gari moja itakapoleta hitilafu barabarani, wanavyoita gari nyingi kwa pamoja, ikileta hitilafu barabarani, njia ishafunga siku nzima.
Nyinyi ni wazoefu barabarani, mnatakaje? Yaani nini kifanyike ili ninyi muone sasa mnaweza mkavuka kwa urahisi na hii changamoto pengine ya kuwapeleka barabara ya Sumbawanga ikaisha?
Sisi tunashindwa kuelewa, sijui shida ni maajenti au shida ni RTO wetu. Hapo bado hatujalipata hilo, kwa sababu agent anasema ni RTO kuita magari kwa awamu. RTO ni mambo ya custom,
Na yanawatupia watu wa custom.
anawatupia custom. Custom hatujapata kukaa nao kuongea nao, wao ndo kama viongozi wafanyaje, wakajaribu kuongea nao labda ili watusaidie kuvuka hapo kwa wakati. At least hata mtu ukifika ni kama boda iwe kama hata Rwanda Rusumo, kama umepita Rusumo, hiyo ni boda nzuri sana, sababu boda ukikaa sana nusu saa umeshavuka na dokumenti zako unazo mkononi, unaondoka. Lakini hapo unaingia foleni, unakutana na changamoto hiyo ya kukaa kwenye foleni. Kwanza la kwanza unaibiwa usiku, mwizi anakuja anaiba belti usiku wa loose cargo. Akikuibia belti ukisinzia, yaani Mungu kaeka usiku kwa ajili ya kulala huko. Lakini wewe utapambana na foleni,
Kwenye foleni huko mnaibiwa.
unaibiwa belti. Wezi wanapita sana barabarani, si hamna ulinzi. Itafika muda utachoka, we binadamu huwezi ukakaa ukakesha mpaka asubuhi usisinzie. Ni hivyo.
I see. Na tumepata uzoefu hapo. Turudi kwa rais wa madereva hawa. Tumeona kumbe changamoto ni kwanza huku kupandishwa kwenye hizi barabara ya Sumbawanga haipo kwenye mahesabu ya matajiri zao, kwa maana hiyo mafuta hayahesabiki kwenye hiki kipande, lakini wanakwenda wanapanda na watarudi, panatumia mafuta. Lakini pamoja na hayo, kadhia zao kubwa, wawapo kwenye foleni wanaibiwa, hakuna usalama. Mamlaka zimewatuma, lakini hakuna anayewajibika nao kulinda usalama wao na wa mali zao. Lakini jambo lingine ni kwamba hakuna huduma za kijamii kwa kuwa wanakuweko huku, na tunaona foleni wakati mwingine nafika mpaka kule Chipaka, lakini hakuna huduma za kijamii. Wewe ndio rais wao, umeliona hili, unatamani mamlaka zifanye nini, na pengine umekutana nazo kuambia kadhia hii?
Kwa bahati nzuri nilikutana na huyu wa TRA mdogo huyu ambaye nikaongea naye, akasema bwana, haya maswala sisi yanatuhusu, lakini ukiangalia zaidi mhitaji mkubwa magari ni RTO. Jana nikutana bwana mmoja anaitwa Innocent ambaye ni wa TRA. Nikauliza swala kama hili mnaichukuliaje? Akasema swala kama hili bwana, sisi sio wahitaji wa magari. Anaita gari ni RTO. Ndio mwenye mamlaka kuita magari. Lakini anatuitia magari mengi sana kiasi kwamba hata sisi matumizi yake hapa inakuwa ni shida kuyapitisha. Nikamuuliza, je, kama tungepita gari 25 zikapita fap kwa mara moja kwa mwendo wa kasi, tukaita gari 25 nyingine, inawezekana kabisa, lakini sidhani kama TRA huyu RTO anaweza kukubali. Kwa hiyo swala hili anayetuumiza hapa Tunduma ni RTO.
Okay.
Kwanza nilimpongeza kwa kuweka ile zoni, sababu mwanzo kwa akita magari yalikuwa yanaingiliana. Sasa kama kuna zoni A leo inapita ambayo inavuka, aweza akachukua gari 25 au 20 zikavuka haraka. Baada ya muda akaita TRA, wataita tena gari, tutaka gari nyingine, akatoa 25 au 20 zikavuka. Matokeo yake kama ni Kichangani, itakuwa gari za Kichangani zote zimeisha bila hata kuzileta huku nani, huku Chipaka.
Yaani zinapoitwa kutoka kule ziwe zinaenda moja kwa moja,
Moja kwa moja zisipande huku.
zisipande huko.
Kwa hiyo hata kama angelita hata 10 hata 20 zikapita pa kwa mara moja. Sasa anachukua gari za kuziweka huku, hazipiti, zinakaa siku mbili. Je, siku mbili kwa 25 25 angepitisha gari ngapi? Si nyingi tu. Kwa hiyo hakuliangalia. Hafu lingine maamuzi yake ameangalia upande mmoja, hakuangalia upande mwingine, madereva wangu jinsi wanavyoumia. Na mwenyewe nikiwa dereva nimetokea hapa nani Mpemba saa 5 asubuhi, nimefika saa 4 usiku Kipaka. Kugeuza muda umeisha, nikalala. Nikashinda tena nikalala, nikafika saa 6 usiku siku ya tatu yake. 25 25 angepitisha gari ngapi? Si nyingi tu. Kama gari za Mpemba zikitoka 25 si baba iko wazi. Lakini RTO hakuliangalia hili.
Mmekutana naye pengine?
Kwenye simu niye kumuuliza. Akasema kwamba bwana, mimi tumea tufanye hivi kwa sababu uzembe wa madereva wanapigana pigana overtake. Nikamwambia huna askari? Kama RTO anaona hana askari, basi DTO ampe askari. Kama DTO anaona askari hana, si tumuombee askari kwa kiongozi mkubwa ambaye William Mkonda. Tuna uwezo kama chama kuomba askari ili askari wawe wengi wafanye kazi yake vizuri. Tunawalipa askari kwa ajili ya ulinzi. Hasa kama ulinzi hakuna, kuna faida gani? Basi hakuna maana ya kuwa na OCD au hakuna maana kuwa na OCD hapa. Au RPC kuna faida gani sasa kama askari wapo akafanya kazi? Au eneo lake linatakiwa na askari wengi lakini askari hana. Hasa na faida gani? Si aite askari. Mimi niko boda nataka askari 400 500 wafanye kazi. Awatandaze tu waje wafanye kazi.
Na pengine haya ni madai makubwa ambayo ninyi kama wadau wakubwa wa usafirishaji, lakini pia si tu kusafirisha, ninyi mnasaidia kuingiza mapato. Leo hii Tunduma inavimba kwa sababu ya shughuli zenu, mnaacha vitu hapa. Mmefikisha pengine ama kuandika barua ama kuwasilisha malalamiko haya katika ofisi ambazo zinahusika katika ule mnyororo wa usafirishaji, kwa maana ya hata wizara wakati mwingine?
Tumemwandikia barua mkuu wa TRA kwamba kutokana na hali kama hii tushachoka, safari ni ya muda mrefu.
Kwa sababu kama inashindikana, tukifika sisi tarehe mosi mwezi wa kwanza 2026 ili tusingie na uchaguzi, tunasitisha huduma. Na kama anataka kutumia huyu mkurugenzi wa hapa na huyu afisa mipango miji, sababu hii boda itakiwa ina stendi kubwa kama nchi nyingine.
Mm. Mm.
Zambia sasa wana stendi kubwa 114 Chililabombwe pale. Ukivuka upande wa pili unakuta kuna 200 inaingiza mapato serikali. Kwa hiyo serikali pia wanaifanya ikose pesa za kigeni au makusanyo makubwa ya pesa. Huyu Chipata huko angetuwekea stendi kama anapenda kutumika huku. Waweke stendi Chipata tutumie barabara hii.
Mm-hmm. Kwa maana hiyo hapo sasa machaguo yako mawili kwamba aidha kama mtabakia yadi zenu ziko maeneo ya Mpemba, ni magari yaitwe kwa awamu, yapite yaende moja kwa moja yasije huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama wataona huku ndio kuna unafuu wa kuwapanga kama wanavyotaka, lakini kujengwe basi parking ambazo nyinyi mtatoka mlikotoka mnapanda moja kwa moja kuja kupaki magari huku, ili mnapoitwa mnaitiwa kwenye foleni kwenye barabara hiyo hiyo na sio kutokea Mpemba tena.
Stendi. Ndio. Hiyo hiyo. Sio kutokea Mpemba tena.
Okay.
Inakuwa stendi ya kimataifa, nchi inaingiza pesa na madereva adha hakuna tena, ishakuwa imeshapungua.
Okay. Sawa, msikilizaji, ni uongozi wa madereva kwa maana ya Mkombozi Drivers wako hapa tunazungumza nao, na huyu unayemsikia ni ndugu Suleiman Idi Mkondo, yeye ni rais wa chama hiki cha madereva, lakini ameambatana na Alfan Shaban Mtaturu, yeye ni dereva, pamoja na Simpamba Moses, naye ni dereva, wakijaribu kueleza madhila wanayokutana nayo wanapofika katika mji huu. Utaratibu huu bwana Alfan, bila shaka sio mpya huu ambao wanaosema kiongozi hapa kwamba yapite magari kidogo kidogo. Kama ni mpitaji mashuhuri wa njia, ndicho kilichokuwa kinafanyika zamani. Mnafikiri kwa nini walibadilisha na kuanza kuita mfumo huu wa kuja kuwapanga huku kwenye barabara ya Sumbawanga?
Ndo swali tunajiuliza hilo. Tunduma hapakuwa na foleni. Hii foleni sijui ilikuja kuibuka ibuka vipi?
Wanasema ni baada ya kuboresha bandari na kupata mwekezaji DP World, magari ya mizigo umeongezeka, watu wamevutika kuja kufanya kazi ama kupitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam. Jambo jema. Lakini huu je, ndicho sababu hasa ya pengine kuongezeka kwa huu mzigo na ninyi kuamua mpelekwe huku, au wewe unaona kuna namna gani nyingine imelegalega hapo?
Mimi hapa naona hapa ni viongozi custom na RTO wetu watafute namna ya kutusaidia sisi kuhusu kuvuka hapa. Kwa sababu hapo kwanza unaingia, ukiingia skana kama gari zinazoenda wewe una lose cargo Dar es Salaam, kuta mtu mwingine katoka Dar es Salaam container limepita skana. Na hapa pia linapita skana tena.
Jambo ambalo ni ucheleweshaji wa muda.
Ucheleweshaji wa muda. Dar es Salaam limepita skana.
Wanasema eti njiani kuna kitu kinaongezeka, eti mnaongeza mzigo.
Hapana, huwezi kuongeza mzigo, labda wa lose cargo. Na lose cargo mzigo wa transit huwezi kuweka mzigo wako mwingine. Mzigo ukishakuwa wa transit ni basi haupaki mzigo mwingine tofauti.
Okay.
Kwa hiyo unapofika skana pale gari inakaa dakika 5 10. Unaona changamoto hiyo ishasababisha foleni kwa mwingiliano wa magari kama hivi. Alafu miundombinu, yani barabara ni tu hii barabara ya Mpemba waipanue. Inawezekana hata tusingekuwa tunakuja huku. Huku Chipaka huku.
Okay. Wanasema hilo ndio mpango wa muda mrefu wanaendelea barabara njia nne. Kiongozi aliyekuja akasema wanaendelea nayo, wameanza nayo kule Mbeya. Bila shaka mmeiona kutokea kule wanatengeneza, wanasema ndio hiyo. Lakini tatizo kubwa hapa ni hiki kipande na maoni yenu ya kwamba kuja huku kuna shida. Pengine wangekuwa nakuja, naliona hili ndio kidogo linaleta uhalisia kwamba waite magari machache machache yapite. Tutaona upande wa pili wao wanasemaje. Simpamba, unazungumziaje? Nyinyi ndio madereva wenyewe, mnapambana kila siku huko barabarani. Unafikiri hili jambo la kuitwa magari 25 waje wavuke halitaleta shida? Kwa sababu madereva kila mmoja anataka avuke. Siku ikitokea akavuka, kwa sababu kwa kawaida RTO anatuambia kwa siku huwa akivusha magari kidogo ni magari 300 anavusha. Lakini je, mnafikiri pengine kwa kuita magari 25 25 Kwa siku anaweza akafanikisha ama likafikia lengo la kupunguza mzigo na kila dereva akajisikia vizuri.
Nashukuru sana. Hilo kwangu nimewahi litumia.
Mm.
Ile boda ya Livingstone na Zimbabwe.
Mm.
Upande wa Zimbabwe kuna sehemu wanaita Chinotimba. Mnaingia parking, mnaandikisha gari zenu, mnaanza kuitwa kama tano tano hivi.
Mm.
Usipoitwa huwezi ukaenda kule boda. Yaani ukifika tu kule unagongesha passport wakati vyote vimeshamalizika.
Okay.
Ndio tunapatikana kule. Ukiangalia lingine hapa Tunduma hapa, hizi gari kama Ruskago na Tank haziingii skani. Zinazoingia skani tafikiri ni container sijui na gari gani hizo. Kwa nini tuwe tusubiri hizo container zivuke na sisi tusubiri hizi zetu zivuke? Zile ziko na mpango wao zile za skani. Ruskago na Tank hazipiti skani.
Lakini bado mnasubirishwa kwenye foleni.
Bado tunasubirishwa. Anda hapo tunapokuja kuvuka tunakuta zile container bado ziko barabarani.
Mm.
Unaona? Nayo inakuwa ni changamoto. Huyu mkubwa wangu hapa ameongea, amesema hata serikali inakosa hela kwa hilo. Zinakuwa ni gari ndogo zinazovuka kwa siku. Unaona? Tungekuwa hapa tunakaa labda siku 5, siku 6, hizo siku nazokaa hapa naweza nikafika nakoenda narudi. Nakuja kununua tena tofi hapa, naingiza hela kwenye serikali. Sasa tunakaa hapa siku nyingi kusubiri kuvuka.
Kuna mambo yanayosemekana kwamba ukiwauliza viongozi wa Tanzania wakiwemo RTO na wanaohusika wengine, wanasema wao hawana shida, shida iko upande wa pili, ndio wanaochelewesha. Rais.
Tumeangalia katika takwimu zetu ni kwamba Watanzania wanasema Wazambia ndio ambao wanasubirisha.
Mm. Mm.
Lakini Wazambia nao wanasema Watanzania waje wanasubirisha.
Mm.
Unaona hicho kitu. Lakini naamini kwamba endapo wataita gari 25 au 20 litapita kwa muda mfupi sana, kwa sababu ni gari chache ambazo wana uwezo, na hata TRA wameongea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo swala skana, Wazambia wanasema skana yao kidogo ni mbovu, ikishatengenezwa ambayo itakuwa safi, lakini si kweli, kwa sababu utaratibu wa uingizaji magari barabarani umekuwa mkubwa zaidi.
Mm.
Lengo ni kwamba RTO ndio anayetuumiza, aangalie.
Mm.
Yeye anaangalia upande mmoja tu wa usalama, kwa sababu ni kazi yake, gari isiye kagongwa, yeye akaonekana hafanyi kazi.
Okay.
Kiongozi, mimi nimenyoka.
Mm.
Chama changu hakipendelei serikali na hakipendelei watu binafsi, madereva.
Mm. Mm.
Panapokuwa na shida tutatue.
Mm.
RTO ndio chanzo chachu ya kutupa shida sisi madereva.
Okay.
Sababu
Sawa. Haya, RTO, tumekutafuta hapa, bila shaka tulikuomba kufuatilia mazungumzo haya. Moja ya jambo inasemekana RTO ndio tatizo, naita magari mengi wakati wao wanapendekeza kungekuwa kunaitwa magari 25 25 wasije barabara ya huku wavuke moja kwa moja. Karibu sana RTO.
Wewe ungewauliza swali moja kabla sijajibu chochote kwamba zingeitwa gari 25 25 zingeisha kwa haraka. Jana tumepandisha gari takribani 150. Je, kumeshindikana wapi sasa hivi kuita hizo 25 25, hiyo foleni ikawa imeisha? So kama hujasema kwamba tutoe 25 25 kwenye parking, tulitakiwa tuanzie ambazo tayari ziko kwenye foleni kuona kama hilo zoezi linawezekana. Na hizo 25 25 wenye kuita ni nani? Ni watu wa mamlaka ya mapato. Mimi tayari zimeshakaa kwenye foleni. Je, wao kama viongozi wameshindwa nini kuanza hilo zoezi sasa? Tayari gari ziko kwenye foleni, halafu waziite sasa hizo 25 25 kutoka kwenye foleni zipite ziondoke na pale pabaki wazi. Hilo ndio swali langu la msingi ambalo mnatakiwa mwaulize.
Kinachozungumzwa hapa RTO ni kwamba wao kikwazo kikubwa ni kuwaita kutoka ile barabara ya Tunduma Zambia, ile ya Mbeya Zambia, kuwaweka kwenye barabara ya Sumbawanga, ili hali wangeweza kuitwa kutoka kwenye yadi magari 25 yakapita yasizunguke kuja huku, yakaunga moja kwa moja pale kuvuka. Kwa nini wanakuja huku na huku ndiko kuliko na shida? Hakuna ulinzi wanaachwa huku, hakuna huduma za kijamii, lakini vile vile mafuta wanayoyatumia kuja huku kupanda na kushuka hayamo katika mahesabu kwa matajiri zao.
Hujaliona hilo?
Wao la kwanza, udereva ni taaluma. Tunapozungumzia udereva ni taaluma, kuna makatazo na maelekezo. Hata wao leo ungewaambia kwamba tukakaa kwenye mwinuko na trafiki tukasimamisha gari, nadhani ungesikia wanapiga kelele kwamba kwa nini gari imesimamishwa kwenye mwinuko au imesimamishwa kwenye mlima. Gari inasimamishwa kwenye mteremko au kwenye ardhi ambayo iko tambarare. Tukiangalia barabara yetu kuanzia hapa mpakani Kichangani, Sogea mpaka Victoria, haya yote maeneo ni ya mwinuko. Haya magari makubwa unapoyapanga kwenye foleni kuanzia Kichangani kwamba yaingie moja kwa moja, na magari yaliyopo ni mengi, yakisimama dakika mbili tu, akija kuwasha kuinuka, kati ya magari 10, magari matatu yanaweza yasiinuke, na barabara yetu ni nyembamba. Yasipoinuka magari matatu aanze kuhangaika kuyatengeneza. Tumetengeneza jamu kiasi gani? Tumezuia watumiaji wengine wa barabara kiasi gani? Kwa lazima walijue hilo kama wataalamu wa masuala ya barabarani, wakiwa ni madereva, kwamba wewe ukasimamisha gari kwenye mwinuko. Ndio maana huko nyuma ilipokuwa nakwenda moja kwa moja, unayakuta kuanzia mpakani mpaka Victoria yameharibika magari hata matano, askari wanapambana kuyatoa au kupishanisha magari. Lakini unapoyaruhusu yatoke moja kwa moja, yaende yakazunguke Sumbawanga, yarudi yakae kwenye mfumo wa mteremko, sidhani kama wao mnakuta kuna magari yameharibika hata matatu manne. Sana sana ukilikuta limeharibika, huyu alipanda document hazijakamilika. Kwa anachokifanya ni kufeki, ionekane kwamba gari ni bovu, lakini kumbe gari ni nzima, dokumenti zake za kuvuka hazijakamilika, amepandisha kabla ya muda. Tukiachana na hilo, lazima tuangalie kwamba mzigo unaoingia sasa hivi mwaka 2025 na mzigo uliokuwa unaingia mwaka 2018 ni sawa? Anatakiwa afanye research hiyo kiongozi wa madereva, aende akae mizani, aangalie ni ngapi na yanayovuka pale mpakani ni mia ngapi. Halafu ndo tunakuja sasa kwamba anachokiona kinakaa sawa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naona anapinga tu hata kile kinachofanyika, kwa sababu kuna mwingine labda,
Haya, ni RTO Bukombe huyo tunazungumza naye, lakini muda nao unatutupa, tunaona muda unatutupa mkono hapa, ndio tumerudi tena. Ndio afande, ulikuwa unasema?
unajua, usiwe mtu wa kupinga tu kila kitu. Wakati tunawaita wote kwa pamoja wanaingia, maana yake walikuwa wanagongana wao kwa wao. Kwanza wao kwa wao madereva hawaheshimiani. Hata ungewaambia kwamba kila mmoja hebu amheshimu dereva mwenzake, ukifika muda wa kutoa kila mmoja ameshaingiza pua. Na ndio maana huko nyuma, kama unaona, kabla hatujaanza zoezi la zoni, unaweza ukakuta barabara imefunga muda wote, lakini ukifuatilia ni baadhi ya madereva wameshindwa kuheshimu taaluma yao ya udereva. Ndio tukawaza sasa na kuumiza kichwa, tunafanya nini? Acha tutengeneze zoni, pengine tukitoa kwa zoni inaleta unafuu. Toka tumeanza kutoa kwa zoni, sijasikia mimi malalamiko ya dereva kavunjiwa setimila, imefungwa barabara. Hata gari zinazoharibika njiani wakati zinapandisha zinatoa unafuu wa kuzitoa mapema, na ngome inaanza kufanya nini? Kutembea. Lakini kuna mtu yeye anasema anayekwamisha ni RTO. RTO anakwamishaje? Kwa namna ipi? Kama hizo gari tu tayari ziko hapo zimeshakaa foreign toka jana, wangeamua sasa kwamba tunatoa 25 25 hapa, tuone zinaisha saa ngapi.
Sawa sawa afande, pengine hoja yao ni kwamba magari huku yanakokuja juu barabara ya Sumbawanga, ni kweli wamekiri barabara ni nyembamba hiyo unayoisema, lakini yanapokuja huku kwa upande wao kama waajiriwa pia matajiri zao huwa hawahesabu hicho kipande, hawajui, wanajua magari yao yanapaki Mpemba na akitoka Mpemba yanakwenda moja kwa moja kuvuka. Hii nyongeza ya huku ni shida kwao, Lakini kama ni hivyo basi
Ndugu mtangazaji, hakuna tajiri ambaye hajui kwamba gari zikifika hapa zinapandisha kwenda Sumbawanga. Je, wao kama viongozi wamechukua hatua gani kuwaona wamiliki na kuwafahamisha kwamba kulingana na wembamba wa barabara zetu inatulazimu kuongeza kilomita 10, 5 kwenda na nani kurudi kwa ajili ya kuja kuvuka? Je, wameshalifanya hilo kuongea na wamiliki? Hilo sio swala la RTO, hilo ni swala la madereva pamoja na viongozi wao na wamiliki.
Sawa.
Sasa ukimwekea RTO kwamba RTO anasababisha mafuta yanakwenda mengi, tuiache barabara ifunge. Barabara hii ina watumiaji wengi, kuna wagonjwa, kuna wenye uhitaji maalum na wengine, kila mmoja anahitaji kuitumia hii barabara.
Sawa.
Sasa kama kila mmoja anahitaji hii kuitumia barabara, kwa hiyo turuhusu ifunge, na tukiwaruhusu wao tu barabara ifunge, na inaweza ikafunga toka asubuhi mpaka jioni na hawajasogea.
Sawa. Sawa afande.
Kwani sisi binadamu ni wepesi wa kusahau. 2022 hii barabara si ilikuwa haipitiki mpaka magari mengi yalikuwa yalishahamia njia ya vumbi ya kule transformer.
Sawa.
Watu wanapokuja na nia njema na uboreshaji tuupokee, alafu tuangalie tunakwama wapi. Lakini swala la mafuta hilo ni la kwao na wamiliki.
Sawa.
Unapokubali wewe kuitoa gari kwenye yadi ya mmiliki, hujamwambia kwamba nikifika kule kuna kilomita zimeongezeka, hizi nani anazilipa? Ni jukumu la dereva, sio jukumu la RTO.
Sawa. Kwa upande wa ulinzi sasa, pia mmewapeleka huku, wanaripoti kuibiwa vitu vyao, hakuna ulinzi, wanaachwa usiku kucha huku afande.
Ndugu mtangazaji, ulinzi kule upo wa kutosha, na hao wanaokuja kuwavamia kuwaibia wanawatengeneza wao madereva. Hata ungetaka kufanya kazi ya uchunguzi leo jioni, leo tunapandisha Ruzikago, kesho wakati tunapandisha tenki, kama eneo ya Manyanya Sheri, kama eneo la Sheri ya NFS, utaona kundi la vijana ambalo wanalikaribisha wao madereva kwa kutokutaka kwenda kuzunguka kule ambako wanatakiwa kuzunguka. Wanawatengeneza wao kama watu wa kuwasomea ramani kwamba askari amekaa wapi. Kama askari hayupo, yule mtu anamwambia zungusha gari, ingiza. Akishazungusha gari akiingiza, yule mtu anamtaka ampe shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000. Akimnyima hivyo, ndo songo mbingo linaanzia hapo. Sasa anayekaribisha hao watu wahuni ni nani? Si anawakaribisha dereva mwenyewe. Anatakiwa aende mpaka njia panda ya Msongwa, akazunguka arudi, yeye anatengeneza watu wake. Kwa hiyo wale vijana ambao usiku wanakaa pale kwa ajili ya kuangalia askari, gari askari iko wapi, iko sehemu fulani, zungusha mwana. Na wana simu zao hao watu, sio kwamba hawajui, wanawajua. Kwa hiyo dereva anashiriki kuwaelekeza kwamba niangalizieni hawa, na hawa nao wanashiriki kumwambia kwamba askari wako sehemu fulani. Wakiacha kuwalipa hizo hela ndogo ndogo, ninaamini hilo halitafanya nini, halitakuwepo. Lakini jeshi la polisi lipo linapambana na kuhakikisha kwamba hata hao linawaondoa. Lakini ndio hivyo tena sasa, unayemsaidia kuondoa hao watu ambao wao wanawaita ni vibaka wakati ni watu wao, wao ndio wanawalea.
Afande, pengine uko tayari kukutana na kundi hili ili kuzungumza nao, wasikilize mawazo yao pia, kwa sababu bila shaka kuna mambo mengi ambayo wanayajua wanapokuwa kwenye safari hizi, huenda jeshi la polisi pia myafahamu.
Mimi na wewe tunafanyaje? Mimi ni mtumishi wa serikali, nipo kwa ajili ya kila mmoja kusikiliza na kutatua kero zao. Hata wao wanajua, hata inaposhindikana hapa tunaitana hapa, tunashinda nao hapa kwenye mavumbi hapa kichangani, tunaumiza kichwa tufanye nini ili kifanyike nini. Ndio maana leo hata ukipita kichangani panapumua, kwa sababu ya mawazo ambayo tunakaa nao tunajadiliana, tukaja kwa zoni. Kabla ya zoni kichangani kama sasa hivi ungeweza ukakuta hata parking tu ya kwamba unataka kuangalia gari imepata shida gani ilikuwa haipo, lakini leo kichangani panapumua baada ya kutengeneza njia mbadala ya zoni. Kila mmoja paki kwake tutamfikia na watu wanatembea nani.
Asante.
Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa serikali, ofisi ile ni ya serikali, ofisi ni ya kwao, nawakaribisha.
Tunashukuru sana afande, asante sana kwa mchango wako.
Rais, bila shaka umemsikiliza Afande RTO, yale mazuri unachukua, yale ambayo mmepishana, bila shaka tunaendelea mbele. Ndio, karibu sana.
Kiongozi ameshindwa kuongea.
Amepanic.
Ameshindwa kuongea kabisa. Analeta ujeshi kwenye hoja. Ni kwamba ni hivi, kutuchukua sisi kutuweka njia ya Sumbawanga, tukalala njia ya Sumbawanga na kutuacha tuko ndani ya parking zetu, akachukua gari 25 20 akazipitisha kwenda kuvuka, kuna shida gani kwa upande wake kiongozi? Kuna shida gani? Sisi tunatakiwa huduma mbalimbali. Kama nikishakwambia kwamba kama anahitaji kwenda Sumbawanga, aweke parking Sumbawanga, maeneo ya Chipata. Kama kumesha kuweka parking Chipata, atuache mule mule kwenye yadi zetu, sababu yadi matajio nalipa.
Kwa kumalizia, muda wetu tunatupa mkono, msimamo wenu ni upi juu ya jambo hili?
Si msimamo wetu, endapo hata badilika kuziacha gari ndani ya yadi na kuita gari chache chache, kutuweka njia ya Sumbawanga bila parking Sumbawanga, kwa kweli tarehe mosi hatutafanya kazi. Tarehe mosi mwezi wa kwanza mwaka 2026 kwa kweli tutasitisha huduma Tanzania nzima. Sasa yeye abaki na hiyo njia ya Sumbawanga anayotaka yeye.
Tunakushukuru sana. Kwa kumalizia, ndugu yetu Alfani, mnakaribisha wenyewe mawezi hawa, afande anasema.
Sio kweli. Hilo nalipinga kwa sababu kuna muda mwingine wewe umeshatoka kule, umefanikiwa kwenye, ulikuwa mstari wa mbele kwenye kutoka parking Mpemba huko. Unafika hapa foleni haijafika hapa ilipo. Iko sheli ya Manyanya kule, kuna nafasi ambayo unaweza ukaingia sheli, kama gari inaingia sheli ikazunguka ikarudi kwenye foleni, hamna sehemu imefunga njia. Hilo pia angeliangalia na tusaidia hilo, kwa sababu foleni haijakuwa kubwa. Kama ni foleni kubwa huwezi ukazunguka pale pale sheli, inabidi ufuate ustaarabu ukazunguke huko tunakozungukia. Lakini muda huo sasa, hapo unapozunguka hapo, vijana wapo hao wa kuombaomba posho wapo, sababu anaweza akasimama akakwambia na kuangalizia bajaji au nini, kaingia barabarani hujafunga njia hapo, nipe 1000, huwezi kumnyima.
Ukimnyima hiyo, unasikia ukimnyima sasa ndio linaanzia hapo, wanakuja kubeba nani mabegi.
Sasa hivyo kama hivyo hapana, hawezi wapo tu kuta vijana usiku
Lakini pia hoja kubwa ni nyinyi ni kwamba umemnyima lakini amekuja kuiba, bado ni mwizi. Kama ulinzi yupo si atakamatwa?
atakamatwa.
Kwa bila shaka bado ulinzi haupo.
Kama ungekuwa kuna ulinzi angekamatwa. Yeah.
Ndugu yetu Simpamba.
Hilo alilozungumza ni kweli. Kwa wewe kukunja pale wakati mmeshaelewana, hawezi akarudia tena akakuibia. Yule ndio alikuwa anapofanyia kazi pale, atakuibiaje?
Okay.
Unaona? So watusaidie tu hilo hilo kusema kuja huku Sumbawanga uvuke, hatukatae, waweke tu parking.
Sawa.
Tu tunapaki huku tunaenda moja kwa moja. Kwa kuvuka usiku mzima wote huko unateseka ili uvuke, hivyo vinachosha na kuleta uchafu tena barabarani.
Okay.
Na una haja utatumiaje? Utaacha uchafu barabarani, ndio magonjwa hayaishi tena hayo.
Okay. Tunashukuru sana jamani, muda wetu umetutupa mkono. Rais unasemaje?
Nashukuru.
Karibu tena wakati mwingine.
Tuko pamoja.
Tunawatakia kila laheri. Lakini mpaka sasa hivi bila shaka jitihada zitaendelea, hamtasubiri kuja kugoma tu, bila shaka mnaendelea kufanya mazungumzo hapa ili kusudi, kwa sababu naamini kipaumbele chenu sio kugoma. Kipaumbele chenu ni kusikilizwa na kutatuliwa tatizo.
Yeah.
RTO hajalielewa hili.
Mamlaka ziko zingine zaidi ya RTO. Msiishie hapa. Tunawatakia kila laheri jamani.
Shukrani.
Asante.
Asante sana.